Samahani mama Nabii. Nijua watu wote wameshatoka kanisani. Nilikuwa nimebaki mwenyewe tu. Samahani mama, najua kukuwa na haja ya kugonga mlango katika nyumba ya ibada. Niko sawa, naomba nisamehe. Samahani.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu.
Ba mdogo, tunashukuru, acha si tuende.
Sawa, hamna shida, ila kuna jambo tu nataka niwaambie Abigaili pamoja na Benli. Nyinyi ni wanangu. Ujue kakangu toka afariki aliniachia ninyi, na nyinyi mpo mbali na mimi. Kuna kitu hapa nataka nikifanye. Nataka mtoke mnapoishi, nataka mje hapa kwangu.
Mbona sisi pale nyumbani tunaishi vizuri kabisa, mimi pamoja na mdogo wangu Beni, na hakuna changamoto yoyote. Usihofu kuhusu hilo ba mdogo, tupo sawa.
Sawa, we ni mtoto, hujui vile ninavyopenda mimi.
Mandevu! Mandevu!
Uswege vipi?
Afadhali umekuja. Labda Bigi akisikia sauti yako anaweza akafungua.
Vipi kwani umegonga sana?
Nimegonga sana, lakini hafungui.
Na mlangoni?
Kote huko nimegonga mpaka nimekuja huku dirishani.
Mandevu.
Mandevu!
Alafu nafungua ipo ndani.
Si unaona hata madirisha na yenyewe yamelokiwa.
Na shida huyu jamaa hata majirani hana kusema labda tuulize majirani. Mandevu. Mandevu.
Haitiki. Hii ishakuwa mbaya Bigi.
Hii sio kawaida hii. Tuvunje tu mlango. Hakuna kingine, njoo tuvunje tu mlango.
Amesha.
Hebu tafuta cha kuvunjia bwana.
Nimepata hii.
Tunatoboa.
Ujue ile nyumba ninachohitaji na vile vyumba vyenu vyote mpangishe. Pangisheni, bebeni kilichokuwa cha kwenu, leteni hapa, kwa sababu pale mnapokwama kuna vigharama fulani huwa navitoa kwenu, na msitegemee kwamba pango la ile nyumba ndiyo itakaye watosheleza nyinyi mahitaji yenu. Mi kama baba najua, mi kama mkubwa najua, na ndio maana nataka tena kuanzia kesho, bebeni vilivyokuwa pale, leteni hapa, na hata kama mtakosa pesa ya usafiri, nitawatumia pesa. Njoeni hapa, nimemaliza,
Sawa ba mdogo, sisi tumekuelewa na tutafanya hivyo.
hamna tabu.
Asante Mungu wangu, Mungu wa mbingu na nchi, nina kila sababu ya kusema asante, maana umesema tukushukuru Bwana kwa kila jambo. Nami ninasema asante kwa ajili ya usiku huu. Asante Bwana, umenipatia mchana, nilikuwa ninahubiri sokoni, ninahubiri stendi, nimekuona Bwana. Hakika umenitolea utukufu, naamini hautaniacha wala kunipungukia. Oh, raba shekete rimrabasholoduza banti raboshketa rika sakarakushe libuska maladuza rike sekete rabako ya bozalada rikete seketa baluza. Jesus name, my God, my Lord. Rikete reke rababakasuda rika tatata ribo tekeliduska.
Benja, nini lakini? Kelele bwana.
Oh, haleluya! Wewe ni Mungu mkuu sana. Amen. Amen. Yasinta, mke wangu, kwa nini unafanya hivyo? Kama unaheshimu mimi, mheshimu basi hata Mungu wangu. Kwa nini unafanya hivyo mke wangu?
Hivi mume wangu, mwanamke ambaye anakuhangaikia wewe, unakula humu ndani wala umjali, ndio kwanza unampigia makelele wakati nimelala hapa napumzika. Eh? Hivi unapokuwa uko unahubiri unakuja vinyanya vyako sijui mboga za majani, mimi vitanisaidia nini? Vitanisaidia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, na mbona ukuja?
Sio kwamba nilifanya makusudi. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Tumbo lilinibana nikashindwa hadi kutembea kuja kwako. Naomba unisamehe sana.
Hivi unahisi kama mimi unayeongea naye hapa ni mtoto mdogo? Feti, hebu wadanganye hao unaowadanganya. Hivi unajua saizi wewe umekuwa na mambo ambayo siyaelewi. Wewe unatoka nje ya makubaliano. Sasa wewe kwa Bantu kilikupeleka kitu gani? Na kwa Bantu unaenda kufanya nini? Na unajua kabisa kwamba mke wake hayupo na sisi ndo chanzo mpaka mke wake ameondoka. Wewe tena unaenda pale unatafuta nini? Au kuna kitu gani cha ziada ulichobakiza? Kazi si imeshakamilika ile.
Kwa hiyo unataka kuniona mimi ni mbaya, si ndio? Ina maana kwenda kwa Bantu ni kosa? Kwani mimi kwa Bantu nahisi nafuata kitu gani? Huwa ninaenda kumwangalia mdogo wake na rafiki yangu. Hakuna kitu kingine.
Unajua unanishangaza sana wewe. Unajua fika mimi na wewe ndo tumefanya mambo yote mpaka Epi ameachika kwenye ndoa yake. Alafu saizi unaniambia kwamba eti umetoka kumwangalia mdogo wake. Hatuna wema huo, usijisaulishe. Halafu
Naelewa kwamba hatuna huo wema. Licha kuwa mimi nimesababisha pia kuachana na mume wake, lakini bado na ubinadamu. Yule ni mdogo wake na rafiki yangu. Na mdogo wake namchukulia kama mdogo wangu. Nina haki ya kwenda kumtazama muda wote. Huwezi ukanipangia saa ngapi niende au saa ngapi nisiende.
ungetaka kumwona yule kijana ana furaha, basi tusingefanya tulichokifanya. Ungemwacha Hepi aendelee kudumu kwenye ndoa yake, ila mtazame mdogo wake. Kuna kitu kiko nyuma ya pazia unanificha. Feti, nikija kujua unanizunguka, tutakuja kukosana na kujua vizuri. Yaani akili zako nazijua wewe una vimate, una vimate, una vimate. Yaani una vitamaa. Isije kwa unaenda kule kwa Bantu, unamnyemelea Bantu. Ndugu yangu tutakosana. Kutakuwa hamna haja hicho tulichokifanya.
Kaa kimya wewe. Usitaki kujifanya unanijua sana, sawa? Mimi siwezi kumnyemelea Bantu. Hivi unahisi Bantu ni hadhi yangu mimi? Bantu hawezi kunimudu mimi. Ameshindwa kumudu mke wake sembuse mimi. Unahisi mimi naweza nikatoka na Bantu au unajiongelea tu?
Mke wake kashindwa kumudu kwa sababu ya visa vyetu sisi. Sisi ndo tumefanya yote hayo, usijisaulishe. Na kuonya na nakukanya. Acha kwenda kwa Bantu. Huyo mdogo wake kama unataka kwenda kukutana naye, nenda asubuhi, nenda mchana. Na sio kwa Bantu. Umchukue ukae naye wewe. Hizo ruti hizo unatoka unaenda kwa Bantu usiku, hizo ruti zipungue.
Sawa. Kwa kuwa umeamua kunidhania dhana mbaya, mimi nashukuru sana, nimekuelewa.
Sawa, ila acha inyeshe tuone panapovuja.
Sawa.
Jeni, tuwai, tunachelewa kanisani.
Nakuja mama.
Wow, umependeza sana.
Asante mama, nashukuru. Yaani mama, leo umenisurprise sana. Yaani wewe leo mimi wako nipitia kweli twende kanisani.
Kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini sio kawaida yako na haujawahi.
Nimekupitia mapema kwa sababu nataka tuanze semina afu ndo baadaye tuanze ibada. Ndio maana nataka tuwahi mimi na wewe ili tukaanze kutoa huduma.
Sawa. Kuna kitu nimebarikiwa, na sio kubarikiwa tu, natamani nishare na wewe kukwambia kwamba nimebarikiwa. Mama, wewe pamoja na baba yetu Nabii, mimi nataka niwape hongera. Yaani hongera, hongera, hongereni.
Hongera ya nini?
Mama, mimi nimeiona nyumba yenu mpya. Yaani ukiingia mle ndani kama umeenda kwa mfalme. Na hilo kanisa je? Yaani sasa hivi hata ukipita pale mbele kusema haleluya watu wa Mungu. Yaani kanisa linapendeza. Yaani kama tuko mbinguni tumeshafika. Kanisa linavyopendeza mama. Yaani nimeona hata nikifika kanisani sijakwambia roho yangu itanihukumu. Mimi sipendi unafiki kama unavyonijua mtoto wako.
Asante sana. Hii hongera ni yetu sote. Ni kwa ajili ya nguvu zenu, michango yenu, kujitolea kwenu, ndio maana tukafikia hapa. Na hii haiwezi kuishia hapa. Kwa neema za Mwenyezi Mungu, kwa maombi yenu, kwa michango yetu, tunategemea huduma ikue zaidi na zaidi, na tutafungua kanisa kubwa kuzidi lile.
Sawa mama, mimi sitaki hata tuchelewe kwa sababu nina hamu ya kufika kanisani. Na si unajua kuna vyombo vipya vimekuja. Twende mama.
Abigail, hivi maisha ambayo tunaenda kuishi saizi ndio ulikuwa unayataka, si ndio?
Unamaanisha nini?
Wewe unafikiri baba mpaka anatuambia tuhame hapa tuende kwake kule tukaishi kwake, unajua ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu yako wewe. Hivi ungekubali kuolewa na Kilaka, yote haya yangetokea?
Beni, acha kunichanganya. Unaona kabisa nipo nasoma Biblia unaanza kuniambia mambo ambayo hayaeleweki. Hebu niache kwa sasa.
Nikuache au sio? Sikia, mimi sijazoea maisha ya kuchungwa chungwa. Kawaida kwa baba mdogo narudi saa 1. Mimi nimezoea maisha hapa nyumbani, narudi muda ninaotaka.
Bwana Bantu, nilikuwa napita hapa mtaani kwako, kwa hiyo nikaona si vibaya nipitie kukusalimia. Sijui unaendeleaje?
Karibu sana. Nashukuru sana kwa sababu natumai sasa hivi utakuwa mwenyeji hapa. Karibu sana.
Asante. Lakini pia mi sio mkaaji sana maeneo haya, kwa sababu hata hivi safari yangu haikuwa kuishia hapa, ila nikaona si vyema, kwa sababu kama hapa kuna mtu ambaye mimi namfahamu na ni mtu ambaye natakiwa nimsalimie pia.
Mi niseme tu nashukuru kwa kujali. Yeah.
Sawa. Nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia vitu vingi sana, lakini mtu mwenye akili na mwelewa hutumia muda mwingi sana kutafakari. Naamini bado natafakari. Endapo kama mambo yako yataenda sawa, hii ni pesa kwa ajili ya vocha, utanipigia simu.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja kupitia maandiko ya vitabu vya Biblia. Ukisoma ile Matendo 20:35, anasema katika mambo yote ambayo mnayafanya, kitu ambacho inatakiwa mkumbuke zaidi na inawapasa kufanya pia ni kuwasaidia wanyonge. Lakini Yesu Kristo akaja akasema kwamba ni bora zaidi au ni heri zaidi kutoa na sio kupokea. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru. Nashukuru sana.
Yule si ni baba mdogo wako wewe Beni? Au ni mtu baki? Yule ni ndugu yetu kabisa. Na yule ni mtu mzima. Baba mdogo neno lake ni sheria. Kama unavyomjua. Kama wewe hutaki kutii basi endelea. Ila mimi lazima niende kivyovyote vile. Kwa sababu yule ni ndugu yangu. Sio kwamba ni mtu baki ameniambia nende nikakae kwake, hapana. Yule ni baba mdogo wangu, ni damu yangu.
Mimi nitaenda na nitaishi vizuri tu. Kama wewe hutaki, endelea.
Yote umesababisha wewe kwa ujinga wako.
Lakini pia mi sio mtaalamu sana wa Biblia, lakini ukisoma Luka 6 mstari wa 38 unasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Kwa hiyo kuna maombi fulani nilimuomba Mungu, kwa hiyo nahisi amenijibu kupitia wewe. Kwa hiyo mimi naamini katika neno tuliombalo. Kwa sababu amesema hata kubariki kwa kukupatia moja kwa moja, bali atatumia watu. Kwa hiyo mimi naona wewe ni wale watu ambao walisema atawatumia yeye. Nashukuru sana bwana.
Bantu, maisha mazuri yanatafutwa Bantu. Maisha mazuri hayaji kwa kukaa. Lakini pia ukae kujua jambo moja, hiyo pesa nimekupa ya vocha tu, pesa bado ziko nyingi sana.
Mungu akubariki sana. Karibu tena bwana. Karibu tena. I say, Mungu ametenda mema, umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Akasema siwezi kueleza. Akarudi nyuma akasema tena, umetenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza. Buda, ada imeshapatikana. Buda.
Nabii, mi nina tatizo, na tatizo langu kama unavyoona ni mdogo wangu hapa. Nimemleta mdogo wangu hapa akiwa na shida, haoni takriban miaka 4 sasa hivi, na tatizo hili lilimtokea akiwa anajiandaa kwenda shuleni. Sasa kwa katika kusikiza redio hivi nimepata chaneli moja nikasikia nabii wewe kuwa unasaidia. Kwa hiyo nabii, nimemleta mdogo wangu huyu hapa kama unavyomuona hapa. Naomba umsaidie, umuombee mdogo wangu. Tumezunguka sana ndugu nabii, mahospitalini tumezunguka sana, kwa waganga wa kienyeji pia tumeenda pasipo kupata suluhisho. Sasa ndugu nabii, nimeamua nimlete kwako hapa, na imani kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo naomba msaada wako.
Oh, haleluya. Miaka 4 haoni. Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza. Sema Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza.
Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza.
Sema tena, Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza.
Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza.
Nuru gizani naona leo, nuru gizani naona leo, nuru gizani naona leo. Umesema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Christopher.
Na mdogo wako anaitwa nani?
Mdogo wangu anaitwa Aisha Christopher, ndugu nabii.
Pole sana. Wangapi wanaamini kwamba Mungu wa mahali hapa anaenda kutenda miujiza? Nuru gizani naona leo, nuru gizani naona leo, nuru gizani naona leo,
Nuru gizani naona leo.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, Lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu, akiamini nitaweza kubadilika.